Okay, karibu katika Miliki Maisha Yako campaign. Ni kampeni ambayo imeanzishwa na timu inaitwa The Eagles Empire Africa, na tunatumia mfumo wa Economy Driver Plan 2.0 kuweza kuleta mabadiliko katika maisha ya Watanzania wengi sana na watu mbalimbali pia duniani. Na katika Miliki Maisha Yako campaign tunaangalia nini? Tunaangalia namna ambavyo mtu anaweza akapata uhuru kwa kupitia kampeni yetu. Uhuru wa namna gani? Uhuru wa kuweza kuwapeleka watoto wako katika shule ambazo unazozitamani au shule ambazo unazitaka. Najua watu wengi wanataka kuwapeleka watoto wao katika kundi B, lakini kutokana na hali ya kiuchumi, kutokana na mazingira, namna ambavyo haujapata namna ya kuweza kujikwamua kiuchumi, inakuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini pia tunaangalia jinsi ambavyo unaweza ukapata nafasi ya kuweza kuishi maisha ambayo maisha yasiyokuwa na madeni, uhuru wa kuweza kuishi maisha yasiyokuwa na madeni, lakini pia uhuru wa kumiliki nyumba yako, uhuru wa kuweza kuwa na muda na familia yako. Watu wengi wanafanya kazi kwa bidii sana, lakini wanakosa muda na familia zao. Je, tukupa mfumo huu ambao utakupa nafasi ya kuweza kutengeneza kipato hicho hicho, lakini pia kuweza kuwa na muda na familia yako, lakini pia uhuru wa kusafiri dunia pamoja na familia yako, mchumba wako, mpenzi wako mwenyewe. Kuna watu ambao tangia wameoana hawajawahi hata kwenda kidate tena kwa mara nyingine, ukiacha sehemu wakati wakiwa na uchumba. Kwa itakupa nafasi ya kuweza kufanya vitu ambavyo unavitamani katika maisha yako, lakini pia kumiliki gari ya ndoto yako, lakini pia kuwa na uhuru wa kipesa, uweze kuwa na uhuru wa kipesa wa kuweza kuendesha mambo yako. Lakini pia ukweli ni kwamba sasa hivi watu wengi sana wanapata hela kidogo kulinganisha na matumizi. Lakini pia watu wengi sana majukumu yanazidi kuongezeka kila siku, lakini kipato kiko pale pale. Nitakupa mfano, mimi nilikuwa binti tu mwaka jana kipindi kama hichi, lakini leo hii ni mama. Namshukuru Mungu kwa sababu ya hii campaign ambayo inatumia mfumo mahiri sana wa Economy Driver Plan 2.0. Imenisaidia kipato changu kimeweza kuongezeka, kinazidi kuongezeka kila siku, na hata kama jukumu liliongezeka bado kipato kimeweza kuongezeka. Lakini kwa ukweli wa sasa kwamba benki hazitoi mikopo tena na muda unazidi kusogea na watu wengi wanabaki pale pale. Mwaka unasonga, lakini watu wengi maisha yao yapo pale pale. Sasa suluhisho ni nini? Suluhisho ni Miliki Maisha Yako campaign ambayo inatumia mfumo wa kipekee kabisa wa Economy Driver Plan 2.0. Na nitaelezea historia yangu kifupi sana mimi nilivyoanza hii kampeni yetu. Kama nilivyoanza unavyoona hapa, nilikuwa ni binti mdogo sana ambaye maisha yalikuwa ni magumu, nilikuwa natafuta namna ya kujikwamua kiuchumi, nilikuwa natafuta namna ya kuweza kumiliki biashara ambayo itanipa nafasi ya kuweza kumiliki biashara kubwa katika mtaji mdogo. Lakini nilikuwa pia katika hali ngumu sana kimaisha, lakini hiyo haikunifanya kuacha kupambana. Namshukuru Mungu. Ilikuta nikiwa kazini nafanya internship. Mimi ni mhandisi wa ujenzi, anaitwa Evodia Kuwese, ni mhandisi wa ujenzi kitaaluma, lakini hii biashara ilikuta nikiwa nafanya internship. Namshukuru Mungu, nilikuwa na mtazamo chanya, nilikuwa nina hamu ya kuweza kujifunza na nikaweza kuipokea kwa mtazamo chanya na nikaifanya kwa bidii sana. Nakumbuka baada ya miezi 8 niliweza kuacha kazi, nikaweza kumiliki maisha yangu, nikaweza kumiliki muda wangu, na nikaweza kutoka nyumbani, nikaweza kukaa katika apartment yangu nzuri sana ambayo unaweza kuilipia kwa urahisi sana. Nimekodi apartment ambayo naweza kuilipia kwa urahisi sana kwa sababu ya hii campaign. Lakini pia nikaweza kununua usafiri wangu kama unavyoona hapo. Usafiri wangu naendesha Toyota Brevis kutokana na hii campaign ya Miliki Maisha Yako. Lakini nimeweza kusafiri sehemu mbalimbali duniani, sehemu ambazo nilikuwa mimi sijawahi kupanda ndege kwenda mataifa mengine zaidi ya Tanzania, lakini kupitia hii kampeni nimeweza kwenda sehemu kama Kenya, nilikuwa nimeenda kwa ajili ya kufurahia tu Mombasa, lakini hapa nilikuwa Victoria Falls Livingstone kwa ajili tu ya kuweza kufurahia pia. Lakini hapa 2018 pia niliweza kupata nafasi ya kwenda kwenye bara lingine kabisa, bara la Asia, Manila, Philippines, kwa ajili ya kuweza kufurahia na kujifunza zaidi. Unakutana na watu ambao wana mtazamo mzuri, mtazamo chanya na wanakuonyesha kwamba maisha mazuri yanawezekana. Lakini mwaka huo huo pia nilipata nafasi ya kwenda kufurahia Dubai mwaka mpya. Mtu ambaye miaka kadhaa tu iliyopita 2017, 2016 mwishoni nilikuwa nimekulia vibaya mno, lakini kwa sababu ya hii campaign maisha yangu yameweza kubadilika kabisa kama unavyoona hapo. Lakini pia naweza kusafiri na viongozi wangu tena 2019 kwenda Manila, Philippines, bara la Asia.
Mimi ni mama sasa hivi, namshukuru Mungu sana. Miezi kadhaa iliyopita niliweza kukaa, nilikaa nyumbani kwa muda mrefu tu kwa sababu ya sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wangu, lakini namshukuru Mungu kwa sababu ya hii program ambayo nilikuwa nimeshaijenga au kampeni ambayo nilikuwa nimeshaitengenezea mfumo, iliweza kunilipa hata nikiwa nyumbani, nikiwa naweza kulea ujauzito wangu, na kwa miezi 6 naweza kutengeneza milioni 33 za Kitanzania kwa sababu ya hii kampeni. Na tunatumia nini? Tunatumia mfumo unaitwa Connected Economy ambao unakupa infinite possibilities, na Connected Economy inatumia kitu tunaita leverage. Tunakwambia moja ya financial principle ni kwamba you make a living by what you do, but you attain financial freedom by building a system that will eventually work for you. Ukitaka kuwa tajiri, lazima utengeneze mfumo ambao siku moja utakufanyia kazi. Kama ambavyo nilikuwa nyumbani sikuweza kufanya kazi, lakini nilikuwa na uwezo wa kutengeneza zaidi ya milioni 33 ndani ya miezi 6 kwa sababu ya mfumo ambao niliujenga kwa miaka 2 tu. Na kitu hicho tunakiita leverage. Je, wewe unatengeneza leverage ya namna gani? Kuna watu gani ambao unawajenga leo hii ili kesho ukiwa huwezi kufanya kazi bado una uwezo wa kuzalisha kutokana na kazi uliyoifanya leo hii? Kuna watu wengi sana, asilimia kubwa wanafanya kazi, lakini kesho kama hawezi kuifanya hawezi kuzalisha. Kwa hiyo itakusaidia kuweza kufanya kazi sasa hivi, na kesho kama hawezi kufanya kazi unakuwa na uwezo wa kuzalisha na kuendeleza maisha yako. So if you don't understand leverage, you work too hard. Kwa ndio kitu ambacho tunakufundisha Miliki Maisha Yako campaign, namna gani ambavyo unaweza ukatumia ujuzi ulionao, muda ulionao sasa hivi ukauwekeza kwa watu wengi sana, na leo hii ukiwa na nguvu kuweza kufanya kazi kesho, bado ujuzi una uwezo wa kukulipa hata kama sio unaofanyia kazi. Na hawa ni baadhi ya matajiri duniani, watu wengi mnawajua, mfano Mark Zuckerberg ambao ni tajiri mkubwa, mwanzilishi wa Facebook, ametumia Connected Economy na katika umri mdogo sana leo hii ni tajiri sana kulinganisha na tajiri wa Afrika Aliko Dangote. Lakini pia Evan Spiegel, ukiangalia kwa pia na miaka midogo sana, kwa sababu ya Connected Economy ni tajiri mkubwa sana. Sergey Brin, tajiri ambao ameanzisha Google, leo hii kila mtu anaitumia duniani kwa sababu ya Connected Economy. Leo hii ni tajiri mkubwa sana ukilinganisha na Mohamed Dewji. Lakini kwa wale watu ambao wametumia mifumo tofauti ya kutengeneza kipato na leo hii wamepata maendeleo makubwa sana kwa sababu kutumia mfumo wa kisasa unaitwa Connected Economy. Kwa hiyo sisi tunafanya nini? Sisi ni connectors, tuna connect watu katika virutubisho lishe ambavyo ni very world class food supplements ambazo zinaboresha afya ya mtu katika sehemu mbalimbali, watoto, watu wazima, kila mtu katika rika mbalimbali, katika matatizo mbalimbali ambayo yanasababishwa na mitindo ya maisha. Na hivi ni vitu ambavyo mtu unavitumia wewe mwenyewe, lakini bado unapata nafasi ya kuweza kutengeneza pesa. Kwa hiyo unatengenezaje pesa? Wanasema kwamba afya, watu wengi hawadhamini afya mpaka wanapoumwa. Kwa hiyo ni afadhali uanze kuidhamini sasa hivi kabla hujapata matatizo. Kwa hiyo unatengenezaje pesa kwa kuwa tu mtumiaji wa virutubisho lishe vyetu katika hii kampeni yetu ambao tunatumia mfumo wa Economy Driver Plan 2.0. Unaweza unatengeneza pesa katika mifumo tofauti au katika kuwa na level tofauti tofauti. Mfano, unaweza ukaanza na kitu tunaita account moja ambayo unatoa mtaji wa 580,000, au account tatu 1,740,000, au account saba 4,060,000. Lakini pia ni malipo ambayo unayapata kila siku, kila wiki au kila mwezi kutokana na wewe mwenyewe. Lakini malipo ni instant payment tunaita. Na katika unapoanza biashara unakuwa na nafasi ya kuweza kulipwa katika viwango tofauti tofauti. Tuangalie moja kwa moja jinsi ambavyo unaweza ukatengeneza pesa katika hii Economy Driver Plan 2.0 ambayo ndio inasaidia Miliki Maisha Yako campaign uweze kufanya kazi vizuri. Unaweza ukatengeneza pesa kwa kitu ambacho kinaitwa sponsoring bonus. Unapata sponsoring bonus ni kitu ambacho unafanya kila siku katika maisha ya kawaida. Mimi ni mdada, ninasuka sana, napenda kusuka. Na nakutana na wadada wengi wananiuliza umesuka wapi, na waelekeza mahali niliposuka, na wakienda pale wanakuwa wanaweza wanakuwa wamfaidisha yule mtu ambaye amenisuka, lakini mwenye ambaye amenisuka ambaye nimempelekea wateja anipi commission au anipi bonus aina yoyote. Lakini kwa kutumia Economy Driver Plan 2.0 ambayo inaendesha Miliki Maisha Yako campaign, utapata nafasi ya kuweza kupata malipo kwa kufanya a referral sharing ya vitu ambavyo tunavyo market kule mtaani. Lakini mfano kila mtu ambaye anakuja katika system yako ya biashara, mfano anaitwa Anita, Utakuwa unalipwa shilingi 50,000 kwa kila mtu. Ukileta mtu mwingine anaitwa Bruno for example, unalipwa pia shilingi 50,000. Ni tofauti na kampuni nyingine ambazo wanakuambia washirikishe watu wengi sana, ambao mfumo unakuwa ni mgumu kidogo kwa watu wengi, hasa watu ambao wako busy. Mimi nilipokuwa nakutana na hii project nilikuwa ni engineer, nilikuwa siwezi kukaa chini na kuweza kushirikisha watu wengi because muda wangu ni mdogo sana. Lakini kwa kutumia mfumo wa Economy Driver Plan 2.0 unashirikisha watu wawili tu, watu wawili tu, na unakuwa tayari uko katika nafasi ya kuweza kujenga mfumo wa kulipa milele na milele, pamoja na kutengenezea maisha mazuri wewe na kizazi chako. Lakini ukiwa na watu wa ziada unaweza ukashirikisha chini labda ya Bruno, ya Anita. Kwa ni mfumo ambao pia tuwakusaidia na tunafanya kazi kama team. Kwa unapomsaidia Bruno mtu mmoja anakuwa ananufaika kama ambavyo utakavyoendeleza katika slide inayofuata. Lakini pia unaweza ukapata malipo kwa kitu tunaita Masters Bonus. Masters Bonus inakusaidia kuweza kupata malipo kwa kila mauzo yanayofanyika katika timu yako. Mfano, wewe umeanza biashara, umemshirikisha A na B ukalipwa 50,000 50,000. Lakini pia kwa kufanya mauzo ya kushoto na kulia utapata hela ziada ambayo tunaita Masters Bonus ambayo ni shilingi 85,000. Na hii hela inaenda to infinity. To infinity inamaanisha nini? A na B wataona pesa uliotengeneza ambayo itakuwa ni jumla 185,000, watapenda na wao waweze kuipata hii hela. Kwa hiyo wataenda kushirikisha marafiki zao na wao watalipwa kama unavyoona hapa. Lakini wewe kwa watu ambao A na B wameleta ambao ni C, D, E na F, bado kampuni itakulipa kwa kushoto na kulia 85,000, kushoto na kulia 85,000. Na hii system inaendelea kama unavyoona hapa, kushoto na kulia 85,000 ya kwako juu, kushoto na kulia 85,000, kushoto na kulia 85,000, kushoto na kulia 85, 85,000. Hii system inaendelea kama unavyoona, kushoto na kulia 85,000, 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 na inaenda to infinity. Imagine katika hela tu kama hiyo hapo tayari familia inakula, eh? Tayari mtu unaanza kuwekeza kwa ajili labda ya kiwanja chako, tayari unalipa kodi yako bila shida yoyote. Lakini huyu ni mtu ambaye ana account moja. Mtu ambaye ana account moja ana potential earning ya kuweza kulipwa mpaka milioni 61,200,000 kwa mwezi. Tuangalie mtu ambaye anaanza na kitu tunaita account tatu, ambaye anapata malipo makubwa zaidi. Mtu ambaye anaanza na account tatu, kabla hata hajashirikisha mtu yeyote katika biashara yake, anapata instant payment ya shilingi 185,000. Unaita immediate cashback, yani it's immediate. Unapofanyiwa tu usajili, hiyo hela umeshaipata bila kumshirikisha mtu yoyote. Imagine umeenda Kariakoo umenunua mzigo, ukanunua mzigo mwingi, kama mtu ambaye anakuja kuambia nakupa 185,000 au nakupa idadi fulani kama just bonus kwa sababu umenunua mzigo mwingi. Hakuna kitu kama hicho. Lakini katika Economy Driver Plan 2.0 utapata nafasi hiyo na utashirikisha watu wawili wa akaunti yako ya pili, watu wawili akaunti yako ya tatu kama unavyoona hapa, na akaunti yako ya pili italipwa 185,000, akaunti yako ya tatu italipwa 185,000. Lakini kutokana na kazi ambayo imefanyika akaunti ya pili na akaunti ya tatu, automatically akaunti yako ya kwanza inalipwa kushoto kulia 85, kushoto kulia 85, na malipo yanaendelea kama unavyoona hapa. Malipo yanazidi kuendelea 85, 85, 85, 85 up to infinity. Huyu ni mtu ambaye ana akaunti tatu. Mtu wa akaunti tatu ana potential earning mara tatu ya mtu ambaye ana akaunti moja ambayo ni 183,600,000 kwa mwezi. Na mtu mwenye akaunti saba anapata nafasi ya kuweza kupata malipo makubwa zaidi. Lakini unapoanza tu na akaunti saba kwa 4,060,000 unapata immediate cashback ya shilingi 725,000. Hiyo ni pesa ambayo unaipata immediately. Umenunua mzigo wako kwa 4,060,000 na umepata immediate cashback ya 725,000. Na kama unavyoona hapo utashirikisha watu 8 kama unavyoona, na akaunti yako ya 4, ya 5, ya 6, ya 7 itakuwa inafanya kazi, itakuwa inaendelea kupata malipo kutokana na kazi ambayo unafanya kwa kuwasaidia watu ambao mwaleta katika biashara yako, ambao ni watu 8 tu, kwa sababu ukiwa na akaunti saba. Lakini akaunti yako ya kwanza, ya pili na ya tatu inapata hela automatically kutokana na kazi ambayo inafanyika akaunti ya 4, ya 5, ya 6 na ya 7. Kama unavyoona hapo, kushoto kulia 85, kushoto kulia 85,000. Akaunti yako ya kwanza italipwa automatically, kushoto kulia 85, kushoto kulia 85, kushoto kulia 85, kushoto kulia 85 Automatically kutokana na kazi ambayo imefanyika akaunti ya 4, ya 5, ya 6 na ya 7. Akaunti yako ya kwanza, ya pili, ya tatu inalipwa automatic payment. Wow, this is very good amount of money. Imagine unapata nafasi ya kulipa mara 7 lakini unafanya kazi katika akaunti 4 tu. I love 7 accounts, yeah. Kwa ndio jinsi ambavyo malipo yanafanyika katika biashara yetu, na kuna watu wengi sana ambao wameshanufaika na mfumo huu wa hii biashara, na mtu ambaye mwenye akaunti 7 ana potential earning ya kupata milioni 400, milioni 428,400,000 kwa mwezi. That is the potential earning ya mtu ambaye ameanza na account 7. Na kama unavyoona one year scenario kwa watu ambao unasema labda nipo busy kama mimi ambapo nilikuwa nimeanza nilikuwa mhandisi, I was very busy, lakini naweza kutumia one year scenario na ukaweza kuendelea kujenga biashara yako kama unavyoona hapo. Ukaanza biashara, umeshirikisha watu wawili wawili, wakaleta wawili wawili, ukaendelea hivyo kwa miezi 12 ambayo ni sawa na mwaka mmoja. Mwaka unapoisha utakuwa umetengeneza 209,355,000 kama una account moja. Imagine kwa kuweza tu kutengeneza mfumo hivyo kila mwezi, kila mwezi unasaidia timu yako, kila mwezi unaingiza tu watu kadhaa. Kwa mtu mwenye account 7 anatengeneza milioni 628,065. Mtu mwenye account 7 mara 7 zaidi anatengeneza 1,465,485,000. Najua kuna watu wengi sana wanaona hizi hela za kufikirika, lakini hela ambazo zimeshashikwa katika hii kampeni yetu, zimeshashikwa katika mfumo wetu wa malipo, na nitakuonyesha baadhi ya watu ambao wanapata malipo makubwa sana kutokana na hii system yetu. Mfano mtu wa kwanza anaitwa Miss Hajara Narwada. Miss Hajara Narwada alianza hii system katika mazingira magumu sana. Ni mwanasheria kitaaluma ambaye amezunguka akatafuta kazi kwa miaka mingi sana, lakini kwa kutumia system hii ya Economy Driver Plan 2.0 ameweza leo hii kumiliki apartment yake kama unavyoiona hapa. Mdada mdogo sana ambao sasa hivi ni mama, amefanya hii biashara kwa miaka 5 tu. Imagine, unajua kwa wangapi ambao wamefanya kazi kwa miaka 5 lakini hawajaweza hata kununua kiwanja. Kwa kutumia system yetu Economy Driver Plan 2.0 itakupa nafasi ya kumiliki maisha yako na kuanza kutimiza zile ndoto ambazo unazitamani. Lakini mtu mwingine ambayo anaangalia, ukimwangalia pia hapa Miss Hajara Narwada akiwa nyumbani na yeye kama mama analea ujauzito wake, aliweza kuwa na biashara ambayo ilimlipa milioni 70, milioni 70 kwa miezi 3 tu. Ukimwangalia pia Mr. Elias Muhozi, Mr. Elias Muhozi ambaye amefanya program kwa miaka 5 tu, lakini kwa miaka 5 ameweza leo hii, alianza biashara kama unavyoona before na after yake hapo, lakini kwa miaka 5 leo hii anajenga jengo lake la apartment 3. Can you imagine? Kwa kutumia tu mfumo wa Economy Driver Plan 2.0 ambao utakupa nafasi ya kuweza kumiliki maisha yako katika ukubwa mkubwa sana. 5 years, 5 years with this project. Naamini kabisa kama yeye kaweza, hata sisi wengi tunaweza zaidi. It's just a matter of time, na ukiamua kuwekea makini zaidi. 5 years leo hii ana magari, anakwambia sitaki kwenda kila safari, anajua gari la kuchukua. Leo hii anakaa kwenye hii nyumba hapa na familia yake, ameoa tayari, anakaa hapa na mke wake leo hii na familia yake, wameweza kununua hii nyumba nzuri sana katika sehemu nzuri sana, mazingira mazuri sana huko anakoishi. Kwa ni mfumo ambao umeshalipa watu wengi sana. Hao ni local partner wetu wa NMB. Malipo yote yanafanyika hapa kama vile ambavyo ulivyoona bank statement yangu, yote yanafanyika katika NMB. Kwa hiyo malipo yako yako salama kabisa, na napenda kuwakaribisha sana katika system yetu ya Economy Driver Plan 2.0 ambayo itakupa nafasi ya kuweza kumiliki maisha yako na kuweza kuishi ndoto zako. Inawezekana. Jenga leo hii, leo yako, leo hii ili kesho uweze kufurahia matunda ambayo umeyafanyia kazi leo hii. Asanteni sana kwa kunisikiliza na nawatakia siku.